It's a blessing day, new day, vitu kama hivi hapo. Karibu sana kwenye E-Trending na hii ni Rick Media. Kuna story nyingi sana ambazo zimetrend sehemu mbalimbali on Instagram and stuff, lakini moja kubwa ni ngoma ambayo Alikiba ameiachia muda mfupi uliopita, ngoma ambayo inaitwa Mbio. Maudhui ya ngoma hiyo ni mazuri actually, location ya video kali, production ya audio ni kali pia vile vile. So congratulations kwa Alikiba kwa kazi ambayo ameiachia. Pia bila kusahau kwamba wiki hii hapa imekwenda na upepo sana, ambapo pia vile vile Diamond Platnumz aliachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la THE ONE. Pia Barnaba Classic naye ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Nyanganyanga. Nimeona kuachia makazi tu. Sijajua ni kwa sababu gani kazi zimeachiwa sana hivi, au pengine mwezi wa Ramadhani unakuja, kwa hiyo wamefanya kama kutoa attention hivi kwa watu, wametoa makazi then mwezi wa Ramadhani utakapoisha zinakuja sikukuu, so pengine wanatengeneza mazingira ya show. Pia vile vile Darassa naye aliachia kazi hapo nyuma, so ni mwendo wa kuachia kazi tu and stuff. By the way, kuna jambo ambalo nimeliona nikasema sio case, tuje tushare tupige story mimi na wewe hapa, then tudadavue ngoma ya Alikiba Mbio. Pia tuangalie upepo wa game sasa hivi unaendaje, kwa sababu tunaona wasanii wanaachia kazi, japokuwa Diamond Platnumz ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la THE ONE na mapokezi ya watu yamekuwa ni mazuri, na wengine wamekuwa wamesema kwamba Diamond sasa hivi amekuwa wa kawaida kwa sababu anasikika sana masikioni mwa watu kwa sababu ya kuachia kule kazi au kusikika sana kwa sababu ya zile kick and stuff. Aprili 19 mwaka 2019 Rockstar waliachia ngoma na ngoma yenyewe inaitwa Rockstar hivyo hivyo, na ndani ya ngoma yuko Alikiba, yuko Ommy Dimpozi, pia yuko Chid ambaye yupo kwenye kundi la Kings Music. So wamempandisha pale dogo akafit. Ukiangalia combination yao ni nzuri kabisa. Kama ni mfuatiliaji wa mpira utasema kabisa Alikiba ni namba 9, Ommy Dimpozi namba 8 na Chid amekaa pale fullback, kwa hiyo amekamatia mikoba. So congratulations kwao kwa hiyo ngoma. Na pia vile vile Diamond naye THE ONE hii hapo. So this time Alikiba ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mbio. Ngoma ambayo ni nzuri sana actually, ina muonekano mzuri hivyo, video, audio, production actually ni nzuri kabisa. Nikusanue tu kitu ambacho wewe hukifahamu na mimi pia vile vile nilikuwa sikifahamu, lakini Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram na kwenye kuachia ngoma yake ya Mbio ametuelezea kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amepost ile cover ya ngoma yake ya Mbio na kuambatanisha na caption inayosomeka: Single alert, allow me to introduce to you Mbio, ngoma ambayo niliandika miaka 10 iliyopita nilipokwenda Oman kwa mara ya kwanza. Miaka 10 baadaye niliporudi Oman kwa ajili ya concert yangu kubwa at Intercontinental Hotel, I got inspired to finalize the song na kushoot video in Muscat. Alikiba ametusanua kwamba ni ngoma ambayo aliandika miaka 10 iliyopita, lakini ukijaribu kuangalia unaona kabisa kuna vitu fulani vya hapa ndani yake, kwamba ni ngoma ambayo inagusa watu, hususan wale ambao wapo katika mahusiano. Mpaka sasa hivi vitu ambavyo ameviandika humo ni vitu ambavyo vipo actually, japokuwa imeandika 10 years ago, lakini ni ngoma ambayo bado ipo kwenye peak. Bwana, hatari sana. Mimi nimekusanua, cha kufanya drop comment yako. Pia usisahau kusubscribe, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at Rick Media TZ. Ciao.